Mapenzi huwa yana daraja, huwa inaanza daraja ya chini, inakuja daraja ya juu, hivyo hivyo. Kama skuli vile, kuna inaanza sijui baby class sijui nini, inaenda class 1, class 2 mpaka kuendelea. Kama vile vya katika kila sehemu huwa kuna ngazi. Kwa hiyo hata katika hubu pia, katika ishqi huwa kuna ngazi. Aeleza al-Imam Shirazi katika kitabu chake Rawdatul Qulub, asema i'lam, fahamu, na haya ni maneno mazuri sana, nimependa kuwanukulia, taban yatawasaidia. I'lam, fahamu, anna an-nasa, hakika watu, qad kathura kalamuhum, maneno yao yamekuwa ni mingi sana, fi wasfi almahabba, katika kuyasifu mahaba, wa na'ti shauqi, na kusifu mapenzi. Fasalaka kullu wahidin minhum maslakan, kila mmoja katika wao wanazuoni akapita mapitio ambayo kwamba addahu ilaihi nadharuhu, mtizamo wake umempelekea huko, wa ijtihadu, na ijtihadi yake imempelekea huko. Asema fa ahlu tibbi, kaanza kuzungumza sasa mapito ya ulama, mapito ya wanazuoni wa tibbi, yajaluna al-ishqa maradan, kwao wanazuoni wa tiba wafanya kwamba mahaba maradhi dimaghia, ni maradhi ya ubongo, na toba ni maradhi kweli. Yatawalladu, ambao kama inazalikana, ani nadhari, kutokana na kutizama, wasamai, na kusikia. Wayajaluna lahu ilajan, na wameyafanyia maradhi kama hayo dawa, kasairi al-amradhi dimaghia, kama baki ya maradhi ya ubongo. Yani kwa wanazuoni wa tiba huambii kichwa, haya ni maradhi katika maradhi ya ubongo na tiba zake kama maradhi mengine ya ubongo. Wahu maratibu, na haya mapenzi yapo katika daraja. Wahu maratibu wa darajatun, na haya mapenzi yana daraja zake. Baadhuha fawqa baadhi, baadhi ya hizo daraja ziko juu ya baadhi nyingine. Sasa akaanza kueleza mapenzi ya daraja za nini? Za mahaba. Asema fa awwalu martabatin minhum, daraja ya kwanza ya mahaba tusamma al-istihsan, daraja ya kwanza inaitwa al-istihsan. Istihsan wa hiya almutawallidatu, ni ile inayozalikana ani nadhari, kutokana na kutizama, wasamai, na kusikia. Yani mtu kutizama kisha na kusikia sifa zake, inapatikana istihsan, kukipendekeza kile kitu. Kisha baada ya hapo sasa, thumma taqwa hadhihi almartabatu, kisha daraja hii inapata nguvu bituli alfikra, kwa kufikiria sana, fi mahasini almahbubi, katika mazuri ya yule mpenzi, wasifatihi aljamilati, na sifa zake nzuri, fatasiru mawaddatan. Baada ya hapo istihsan inakuwa nini? Mawadda. Kwa hivyo ushaona, ushakusikia, unaanza kufikiria nini, ile inajenga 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 mpaka inafikia katika mawadda. Mawadda nini? Wahiya almailu ilayhi, sasa ni moyo kumili kwa yule mpenzi. Daraja ya pili. Thumma tataakkadu almawaddatu, kisha ile mawadda inapata nguvu, fatasiru mahabbatan. Daraja ya tatu sasa inakuwa nini? Mahabba. Wahiya alitilafu ruhaniyu, mahabba ni alitilafu ruhaniyu, ni kuungana kwa kiroho, yani roho yako wewe na yeye zinafanya nini? Zinaungana. Sasa naanza kufikiriana, huyu anamfikiria yule, yule anamfikiria huyu. Fa idha qawiyat, mahabba ikipata nguvu, sarat khullatan, inakuwa nini? Khulla, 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 ubui. Sasa khalili yangu, ubui wangu. Wahiya baina aladamiyina, na hiyo khulla, ubui baina ya binadamu ni nini? Tamakkunu mahabbati ahadihima min qalbi alakhar, ni kumakinika, ni kukita mapenzi ya mmoja katika moyo wa mwingine, hata tasquta bainahuma sarairu, mpaka siri zianguke baina ya wao, inakuwa hakuna siri tena. Thumma taqwa alkhulla, kisha ule ubui unapata nguvu, fatasiru hawa, inakuwa ni nini? Hawa. Wa huwa, nayo hiyo hawa, anna almuhibba, ni yule mpenzi, la yukhalituhu fi mahabbati mahbubihi taghayyurun, yani hakuchanganyikani kubadilika katika mapenzi ya kipenzi chake, yani hakuna kubadilika, wala yudakhiluhu talawun, wala hakuna marangi rangi yanayoingilia katika mahaba, yani mahaba thabita ndio huitwa nini? Ndio hawa. Thumma yazidu alhalu, kisha hali inazidi, fayasiru ishqan, ila hawa inakuwa nini? Ishq, daraja inayofuatia. Wa huwa ifratu almahabba, nako ni kupenda kuliko pituka mipaka, hatta la yakhluwa alashiqu, mpaka inafikia kipindi haepukani yule mwenye kupenda, min takhayuli maashuqihi, kumfikiria yule kipenzi chake, wa fikrihi wa dhikrihi, kumfikiria, kumtaja, haepukani na kitu kama hicho. Kila time yeye tu, nakuwa kama mgonjwa sasa, kama mtu Dungo shindano ya madawa ya kulevya. Wala yaghibu an khatirihi wa dhihnihi, wala mpenzi wake hatoki kabisa katika fikra zake na katika mawazo yake. Fa inda dhalika, basi wakati huo, tashtaghilu nafsu, inajishughulisha nafsi, an istikhdami alquwati shahwaniya, kutokamana na kutumia nguvu za nini, za kimatamanio. Yani ile nafsi inajishughulisha kutumia zile nguvu za kimapenzi na matamanio za hali ya juu. Kwa hivyo nafsi ikishughulika hivyo ndio inamfanya mtu anakuwa katika hali hiyo sasa. Fayamtaniu, inafikia kipindi mtu ajizuia, mina taami, kutokamana na kula, wa naumu, na kulala, mtu hali halali. Fa idha qawiya al-ishq, ishki ikiwa na nguvu sasa, ikikolea, swara tatayuman, inakuwa nini? Tatayum. Tasikiana mutayyamun bi Ahmad, sema tu mimi mutayyam. Unajua maana ya tatayum wewe ni mahaba ya baada hiyo hali hiyo sasa. Wa fi hadhihi alhala, tena katika hali hii ya tatayum sasa, la yujadu fi qalbihi fadlun lighairi surati almashuq, hakuna ubora wowote katika moyo wake unaweza kuingia ubora ambao kwamba usiokuwa wa ile sura ya nani, ya mpenzi wake, hakuna. Yani kwake yeye mbora ni yule mpenzi wake tu. Wala tarda nafsuhu siwaha, wala nafsi yake haiwezi kumridhia mwingine asiyokuwa yeye. Fa idha tazayada alhalu, hali ikizidi, swara dhalika walahan, hiyo tatayum inaitwa ni wala. Wa huwa alkhuruju anil hududi, nako ni kutoka katika mipaka, wa tartibi, na taratibu za kawaida, hata takhtalla faalu, mpaka matendo yake yanaharibika, wa taghayyaru sifatu, na sifa zake zinabadilika. Fala yadri ma yaqulu, nafikia kipindi hata akisemacho hajui. Yani mtu achanganyikiwa sasa, au majnun, kuna majnun Laila sasa. Kwa hivyo hizo ndio daraja za nini, za mahaba. Mahaba ni wazimu, mahaba wazimu, mahaba ni ugonjwa, mahaba ni tatizo. Oh. Kisha baada ya hapo toba tusiingie kwenye masala ya ishki, huko ni marefu kweli kweli, tukiamua kueleza visa vya ishki na mashairi ya ishki na hubu hapo tutachukua saa zima, na sisi tulipendelea kwamba asizidi dakika.